Wachambuzi wa siasa wametaja hatua ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu kurejea nchini humo baada ya kuishi uhamishoni kwa miaka kadhaa kuwa muhimu katika kukuza demokrasia ya taifa. Chama chake Lissu cha Chadema kimesema lengo kubwa la chama ni kuhakikisha kwamba Tanzania inapata katiba mpya.
Tundu Lissu amewasili Tanzania akitokea Ubelgiji alikokimbilia baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ujio wake huo umepokelewa kwa furaha kubwa na wapinzani, huku wengi wakiamini wananchi wamepata mtu wa kuwasemea matatizo yao, hasa baada ya kuondolewa zuio la mikutano ya hadhara lililodumu kwa muda wa miaka 7. Mchambuzi wa siasa Abdul Karim Atiki kutoka Dar es Salaam amesema ujio huo utasaidia sana kukua kwa uwekezaji katika mambo ya uchumi, kwa wawekezaji kuwa tayari kuwekeza bila ya hofu yoyote kutokana na uwepo wa uhuru kupitia demokrasia iliyoonyeshwa.
Kwanza utaleta faraja kwa sababu kulikuwa kuna kama kiwingu kwenye sura ya Tanzania katika Umoja wa Ulaya. Sura ya Tanzania inazidi kung'ara katika jumuiya ya kimataifa, na hiyo itasaidia mambo ya uwekezaji, mambo ya uchumi na mambo ya watu kutoogopa kuona kwamba ni nchi ambayo inakataza hili au lile au.
Tundu Lissu ambaye amekuwa nje ya Tanzania kwa miaka miwili tangu 2020, bado ushawishi wake umeonekana kuwa juu kwa kuwa na mvuto mkubwa wa kisiasa mbele ya wafuasi wa chama chake, hasa kutokana na tabia yake ya kuikosoa serikali mara kwa mara. Kwa upande wake, Kumbusho Delson ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania akizungumza na Sauti ya Amerika amesema ujio wa Tundu Lissu nchini utachangamsha na kupendezesha siasa baada ya kurudi katika wakati muafaka.
Mimi ninavyoona ujio wa Tundu Lissu kwa kiwango kikubwa sana utachochea siasa, kwa sababu utachochea na kupendezesha siasa, kwa sababu tunamjua Tundu Lissu akiwa jukwani, tunamjua Tundu Lissu akiwa bado akiwa mwanasheria. Kwa hiyo ujio wa Tundu Lissu na kuruhusiwa kwa mikutano ya hadhara, manake wananchi watapata sasa uwanja au mtu wa kuwasemea kwenye matatizo mbalimbali ambayo watakuwa wanakumbana nayo katika jamii.
Hata hivyo, Tundu Lissu baada ya kupata nafasi ya kusema na wananchi katika uwanja wa Bliagi Temeke, Dar es Salaam, amegusia mfumuko mkubwa wa bei pamoja na tozo zilizopo katika makato ya mishahara ya wafanyakazi pamoja na katika gharama za kununua vifurushi vya simu.
Maisha magumu, maharage hayakamatiki, mchele hauliki, sembe haikamatiki, hakuna chapati, hakuna, havikamatiki, hakuna maji, umeme shida, tozo kila mahali.
Tundu Lissu ambaye amewasili leo Jumatano Januari 25, 2023 aliondoka nchini kwa mara ya kwanza Septemba 7, 2017 baada ya kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 na watu wasiojulikana jijini Dodoma alikokuwa akihudhuria vikao vya bunge.